Kutoka jungu la makala maalum katika Radio Citizen tunakupakulia.
Kwani iko nini?
Hizo siasa zimekoma na hautafaulu nazo.
Unaambia rais nini? Ati sijui kuna abduction.
Natembeya is a man.
Hakuna nchi inaongozwa na upuzi.
Mchecheto.
Waruke juu, waende chini, waende kando, hakuna penye Ruto anaenda.
Na wakicheza rais, unajua mimi natoka kaunti ya 24. Kaunti ya Baringo sisi ndio tunajua mambo ya 24 years. Sisi ndio tunajua kumanufacture rais akae 24. Wakicheza hata tunasambia wewe rais endelea kidogo.
Na kwanza Zakayo ndio aliona Mungu alimtembelea. Sasa wewe hujakuwa Zakayo, utatembelewa na Mungu namna gani?
Mumedanganya watu mpaka you have started believing in your own lies.
Ndizo siasa ambazo zimewazonga Wakenya kwa sasa. Maswali mengi mioyoni mwa Wakenya na vile vile changamoto chungu nzima ambazo Wakenya wanakabiliana nazo.
Halafu mtu mmoja, watu wanasimama, watu wachache hapo, oh rais anafanya hii, oh maneno ya abduction, oh maneno ya nini.
Watu wanauliza haya mambo ya abductions vipi Sudi?
Wangenipatia hiyo docket hiyo ya usalama siku 3 peke yake. Hiyo watoto na ujinga hiyo ya kuchora vitu kwa maneno itaisha.
Ala,
kwa sababu lazima tu, hakuna nchi inaongozwa na upuzi. Lazima nchi yote inaongozwa na katiba na heshima.
Hili swala la abductions limewakanganya Wakenya. Mzee Atwoli.
Kuna watu wanajiabduct ili wapate pesa kutoka kwa Amnesty International and other organizations.
We, ati
kuna watu wanajiabduct ili wapate pesa kutoka kwa Amnesty International and other organizations.
Sisemi kitu hapa. Gavana Natembeya. Nasikia mambo Atwoli anasema.
For a leader to stand here and tell you kwamba people are abducting themselves and they're killing themselves, I think it's unfortunate. It's not for these hallowed grounds.
Hey, Atwoli anasema hivyo.
I think it's unfortunate.
Rais, hii maneno sasa imekuwa ngumu. Lakini kina Sudi wanasema hii.
Waruke juu, waende chini, waende kando, hakuna penye Ruto anaenda.
Matusi eti yamejaa mitandaoni.
Hata mimi nikifungua my WhatsApp, my groups ambazo niko pale, for every 2 comments, every 10 comments, 8 of them ni matusi. Wanatukana vibaya sana.
Na Ichung'wah hataki kusikia stori zako.
Gavana Natembeya, nikwambie leo mchana dhahiri, siasa mnazofanya za kugawa watu kwa misingi ya ukabila, mambo ya uchochezi, hizo siasa zimekoma na hautafaulu nazo. Shame on you. Shame on you.
Magumu haya.
But you standing up in a public place kwa matanga kuambia Natembeya shame on you, you should be ashamed of yourself 100 times. Natembeya is a man. He's a man who can face the president and tell the president the truth. Kimani Ichung'wah, we know you cannot, and that is why you are intimidated.
Yule aliyekuwa kiongozi wako wa siasa za ukabila, aliyekuwa naibu wa rais, huyo ndiye mwenye kupanga mambo ya abductions ili awekelee huyu William Ruto.
Ati watu wanatembea na Natembeya.
Vijana tunatembea na Natembeya. Wana vijana tunatembea na Natembeya. Akina mama wanatembea na Natembeya.
Hakuna nchi inaongozwa na upuzi.
Shame on you. Shame on you.
Natembeya unapendwa. Unapendwa. George Natembeya unapendwa.
Ati wewe ni gavana unakuja kujipiga gavana kitu gani? Achana na sisi wewe.
Kenya nzima unapendwa. Wanakupenda. George wanakupenda. Natembeya wanakupenda.
Ati wewe ni gavana unakuja kujipiga gavana kitu gani? Achana na sisi wewe.
Hey, hebu mtulizeni boli. What is going on?
Toa Natembeya kwa mdomo yako kabisa. I know you and Kasongo are threatened by the mobilization skills za mtu ambaye anaitwa Natembeya, ameingia kwa siasa juzi.
Mambo gani haya tena? Rais, unaona mambo vile yanaenda?
Tunataka kuendelea tu kusema Kasongo, Zakayo, sijui.
Gachagua hajafurahishwa na historia yako.
So ile shida iko Kenya ni mambo ya uongo. Mumedanganya watu mpaka you have started believing in your own lies.
Na kwanza Gachagua umesikia vile Ichung'wah amesema.
Yule aliyekuwa kiongozi wako wa siasa za ukabila, aliyekuwa naibu wa rais, huyo ndiye mwenye kupanga mambo ya abductions.
Ati hii abduction Rigathi Gachagua ndio anafanya. Ni ujinga si ujinga?
Ati ni wewe una abduct watu.
Ati shida ya Kenya ni Rigathi Gachagua. Ati akitolewa barabara zitajengwa. Zimejengwa sasa?
Sisemi kitu hapa.
Rais.
Hiyo Kasongo ni sawa, ni wimbo mzuri sana ambaye ilikuwa inaendelea, so hiyo Kasongo tuendelee naye.
Mtu alidanganya sisi na Biblia na mnajua alitudanganya, anaita nyinyi tena anadanganya nyinyi, mnapiga ndugu yenu. Sasa muko na shida na hawa, mtaonana na hii watu.
Mtapelekana kabla ifike 2027.
Na kwanza Zakayo ndio aliona Mungu alimtembelea. Sasa wewe hujakuwa Zakayo, utatembelewa na Mungu namna gani?
Ile shida iko Kenya ni mambo ya uongo.
Na Kamket amemsubiri.
So wakicheza hata tunasambia wewe rais endelea kidogo.
Hey, Kamket.
Kwani iko nini?
Lakini wakumbuka Kamket hizo enzi wakati alikuwa upande mwingine, alikuwa anasema haya kumhusu rais.
Nani alisema shoot to kill? Nani aliua Wapokot? Nani ameiba pesa ya Kenya? Nani mwizi number 1? Alafu
Wanasiasa hubadilika eti.
Unaambia rais nini? Ati sijui kuna abduction.
Natembeya.
Lakini kwa sababu sisi tumepatia tu jamii mbili kiti ya upresident, hao ndio narudia kwa hao kwa hao. Wakiona mtu mwingine ni kama anataka kuomba hata wenye. Lakini mimi nimejitolea tu kama hata kama sadaka kwa watu yangu.
Yote 9, 10.
Hiyo Kasongo ni sawa.
Aliyekuwa naibu wa rais, huyo ndiye mwenye kupanga mambo ya abductions.
Watafanya nini?
Na huo ni Mchecheto na Josephat Odipo.
Sisi wanasiasa ni kama shetani.
Mchecheto kutoka Radio Citizen, Radio number 1.